Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend katika mitandao yetu ya kijamii, unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, na kitu hicho ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification zetu ili uweze kupata zile habari zote ama zile update zote zinazo trend. Upo na mimi mtangazaji wako Nikki Day, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea yale maudambu udambu bwana. Wanasemaga ni maudambu udambu. Maudambu udambu hayo bwana yanahusiana na nani? Maudambu udambu hayo bwana anamuhusu yule mwanadada kutoka pande zile za Kenya. Mwanadada huyu anajulikana kwa jina la Tanasha Donna ama Mama Naseeb Junior. Mama Naseeb Junior bwana ana mambo mengi mengi sana ambayo kwake yeye tukianza kuyazungumzia hapa nahisi tutamaliza siku nzima kwa ajili ya kumdiskasi Mama Naseeb. Lakini kikubwa tujue ya kwamba Mama Naseeb na yule mzazi mwenza ambaye anajulikana kwa jina la Diamond ni watu ambao wanapendana sana, japokuwa kwa sasa hivi kila mtu yupo kivyake, yani wameseparate, lakini tukumbuke ya kwamba mapenzi siku zote bwana yana nguvu. Kiufupi mapenzi yana nguvu, kwa sababu hata kama kwa sasa hivi wameseparate, kila mtu sasa hivi ana shughuli zake. Mama Naseeb Junior ama Tanasha Donna sasa hivi tunaona ana struggle sana katika muziki wake, anaonekana yupo busy sana na mambo yake. Lakini pia tukumbuke Diamond pia kwa sasa hivi tunaona yupo vizuri sana na mambo yake, lakini mapenzi bwana hayajifichi. Hata kila mtu anajifanya yupo busy ama kila mtu anajifanya hana time na mwenzake, lakini sisi tunaona vinavyoendelea. Na kuna habari ambazo nimezipata ni nyepe nyepe zinahusiana na mwanadada Tanasha na mzazi mwenza ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Abdul ama Diamond, ya kwamba Naseeb Abdul bwana, inavyoonekana anampenda sana Tanasha kuliko baby mama yoyote, na amesema ana sababu zake za kufanyaje, za kumfanya yeye anampenda sana Tanasha, na sababu hizo bwana zinajulikana. Amemsifia sana Tanasha na amesema ya kwamba Tanasha ni mwanamama ambaye anajiheshimu sana. Tanasha ni mwanamama ambaye ana heshima zake. Tanasha ni mwanamama ambaye hana skendo skendo, na hizo ndizo sababu ambazo zinamfanya Diamond anampenda sana mwanadada Tanasha ama mzazi mwenzake Mama Naseeb Junior. Hizo ni sababu zake Diamond ya kusema ya kwamba ana haki ya kumpenda Tanasha na ataendelea kumpenda Tanasha kwa sababu ni mwanamama ambaye ana heshima sana kuliko baby mama yake yote yule. So kama alivyosema Diamond ya kwamba ana haki ya kumpenda sana mwanadada Tanasha Donna kwa sababu ya ambazo ameweza kuzisema hapo mwenyewe Diamond, na hizi sababu alizoorodhesha hapa ya kwamba ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ana hekima zake, lakini mwanadada ambaye anajielewa sana, ni mwanadada ambaye ana struggle. Lakini pia aliweza kusema sababu nyingi nyingi sana, na anawishi awe naye pamoja, japokuwa kwa sasa hivi mwanadada Tanasha Donna ameonekana ni mgumu sana, lakini Diamond kwake yeye anahisi ipo siku tu, anahisi ipo siku Tanasha Donna ataweza kurudisha moyo, ataweza kuwa naye tena pamoja kama ilivyokuwa awali. Na Tanasha Donna kwa sasa hivi japokuwa anaonekana yupo busy sana na mambo yake, hataki kuzungumzia kabisa masuala haya ya kurudi tena kwa Diamond, mara hivi mara hivi. Anaonekana sasa hivi yupo ana struggle sana na kazi yake hii ya muziki. Lakini pia mwanadada Tanasha anaonekana kwa sasa hivi amemute sana kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na Diamond. So kama alivyosema Diamond ya kwamba bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha Donna. Na ni kwa nini anaendelea kumtolea macho? Ameweza kusema ya kwamba anaendelea kumtolea macho sana kwa sababu ni mwanamama ambaye anampenda sana, ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana kuliko baby mama yake yoyote yule, na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya yeye bado anaendelea kumtolea macho sana mwanadada Tanasha kwa sababu anampenda sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule, na ana sababu ya kumpenda yeye mwenyewe anazijua, japokuwa nyingine ametuambia, lakini nyingine mtu hawezi kukuambia sababu zake nyingi ambazo zinamfanya anampenda sana mtu. Lakini bado tunaona Diamond bado hajakata tamaa kwa mwanadada Tanasha Donna, Bado anaendelea kumpenda sana, japokuwa hatarajii mwanadada Tanasha Donna ataweza kurudi kwake lini, lakini anaonekana bado hajakata tamaa na bado anaendelea kumpenda sana mwanadada Tanasha kuliko baby mama yake mwingine yeyote yule. Hivyo basi kama alivyosema mwanamuziki wetu ama yule mzazi mwenzake Tanasha Donna ambaye anajulikana kwa jina la Diamond, ya kwamba yeye kwake anashindwa kujizuia ama anashindwa kuwa na ustahimilifu juu ya mwanadada Tanasha Donna, kwa sababu ni mwanadada ambaye ama ni baby mama wake ambaye anampenda sana, na ndio maana anashindwa kujizuia juu yake. Ndio maana ameamua kufunguka na kusema kwamba bado anampenda sana mwanadada Tanasha na bado ataendelea kumpenda kwa sababu bado yupo katika moyo wake na bado anaendelea kumuwaza sana, na pia anashindwa kujizuia sana kuhusiana na upendo ambao upo kwake juu ya Tanasha Donna. Msanii huyu ama mzazi mwenza huyu ni yule ambaye waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, japokuwa mtoto huyu kwa sasa hivi anaonekana hayupo na baba yake, yupo sana na mama yake, lakini bado Diamond hakati tamaa kutokana na upendo aliokuwa nao juu ya mwanadada Tanasha Donna. So kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba uzuri wa mwanamke ni kujiamini bwana, na kujiamini kwa Tanasha bwana, hata mimi kumenifanya niwe na confidence sana. Na pale unapojiona wewe upo perfect, basi inabidi ujiamini, kutokana na maneno aliyosema Tanasha ya kwamba kweli yeye ana haki ya watu kama Diamond ama wanaume kama Diamond kuweza kumpenda milele, kwa sababu ana haki ya kupendwa, kwa sababu ni mwanamke ambaye anajiamini kutokana na uzuri wake, kutokana na tabia yake, matendo yake, juhudi zake. Na hizo ndizo sababu ambazo Tanasha ameweza kuzisema juu ya wale wanaume ambao wanaweza kumkubali milele na milele, hata kama pale wanapotengana, lakini bado wale wanaume bado wanajutia kumkosa yeye kutokana na vitu ambavyo Tanasha ameweza kuviorodhesha kwamba ni mwanamke ambaye ana struggle, ni mwanamke ambaye ana uzuri wake, ni mwanamke ambaye ana upendo wake, ni mwanamke ambaye ana hekima zake, lakini pia ni mwanamke ambaye anajiamini. Na hizo ndizo sababu ambazo wanaume wengi kama Diamond bado wanaendelea kumpenda kutokana na mambo ambayo anayo yeye kama yeye.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na vitu ambavyo umeweza kuelezewa hapo juu? So ni time yako hiyo hapo ambayo utaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho unahisi kabisa kitaweza kwenda sawa na kila mtu ataweza naye kuweza kufunguka chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo ni staha, lakini ambayo haitamkwaza mtu yoyote. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.